Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Ni issue nzito kidogo kwa namna moja au nyingine, ambapo hili bwana ni swala la, kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna mvutano kidogo, kulikuwa kuna sintofahamu kati ya Harmonize na distribution company ambayo ilikuwa inasimamia kazi zake. Nazungumzia moja kati ya distribution company kubwa sana ambayo inasimamia almost wasanii wengi wakubwa hapa Tanzania, ukimzungumzia Diamond Platnumz, ukimzungumzia Harmonize mwenyewe, Alikiba pamoja na wasanii wengine kibao hapa Bongo, wana kazi zao zinakuwa distributed katika platform nyingi tofauti tofauti na hizi kampuni. Kuna kampuni ambazo zinafanya hiyo kazi kwamba msanii akitoa ngoma basi wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba inakuwepo Danzel, inakuwepo Amazon Prime, inakuwepo katika platform tofauti tofauti, inawekwa, inafanywa promotion katika billboard za nje, lakini pia vile vile hata ngoma za wasanii hawa zikitumika katika movie international za nje, basi kuna kampuni pia vile vile inapewa majukumu kwa ajili ya kukusanya maokoto kwa ajili ya zile kazi za wasanii zinazotumika nje ya nchi. So moja kati ya kampuni hizo bwana ambazo zinahusiana na mambo ya namna hiyo, inasemekana ni hii hapa inayokwenda kwa jina la ZIIKI Media, ambayo inasemekana kwamba makao makuu yake yako South Africa, na kulikuwa kuna mvutano kwa mwaka uliopita, mwaka 2023 kwenye mwezi Oktoba na kuendelea hapo, kulikuwa kuna mvutano kati ya Harmonize na hiyo kampuni, na sababu kubwa ambayo imefanya hayo yote yatokee ni kutokana na situation ambayo Harmonize alikuwa anadai kwamba hajalipwa pesa zake za kwa muda mrefu sana, ni takriban miaka kama 4 hivi imepita, hajapokea hata shilingi. Na sio tu kwake yeye, hata kwa msanii wake Ibra pia the same thing applies, ni kwamba na yeye naye alikuwa hajapewa pesa zake. So ni issue ambayo ili take over the internet, ni kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana. Bwana, imekuwaje msanii mkubwa kama Harmonize ana timu kubwa, ana management pale, na the way ambavyo Konde Gang kama ilivyo, inakuwaje vitu kama hivi vinatokea? Yani tatizo ni nini mpaka wanashindwa kugundua kwamba kuna fedha ambazo msanii alitakiwa awe analipwa lakini halipwi? So ni issue ambayo watu wengi sana walikuwa wanashangaa, wakahisi labda ni kiki au vipi, lakini hata wenyewe pia ZIIKI walivyokuja walielezea hiyo issue, walifafanua vizuri tu na wakazungumzia kuhusiana na issue ya Ibra. Ibra ndiye ambaye hajalipwa kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Harmonize itakiwa aende akaconfirm, basi moja kwa moja Ibra alipwe, lakini Harmonize hakufanya hivyo. Lakini kuhusiana na issue ya kwake yeye, walisema kwamba ni kitu ambacho hawezi kukizungumzia sana, lakini ni jambo ambalo hakuna msanii ambaye hapewi pesa zake, wote wanapewa including Harmonize. So kulikuwa kuna vuta ni kuvute mpaka Harmonize akawashirikisha viongozi wa serikali akiwemo Mwana FA akiwa kama naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo kuhusiana na hiyo issue, na mpaka leo hii hatujapewa tena feedback kwamba hii issue ya Harmonize na hii kampuni ya ZIIKI wamefikia wapi, pesa zake alilipwa au tayari alikuwa analipwa bila yeye mwenyewe kufahamu au namna gani, vipi, nini kiliendelea. Hawakutupa tena mrejesho kuhusiana na swala hilo. Lakini the same kitu ambacho kimekuja kutokea, watu wengi sana wakawa wanahisi labda inaweza hii issue ambayo imetokea inaweza ikaleta ugomvi au kukawa kuna zile issue za kukunjiana kati ya Harmonize na kampuni hiyo, lakini kumbe hii issue wala haiko hivyo. Ni kwamba ZIIKI Media wametoa top 2023 songs kwa, sorry, wametoa top songs kwa mwaka 2023. Yani wametoa ngoma bora za mwaka 2023, lakini katika hizo ngoma ni kwamba hata ngoma ya Harmonize nao pia imewekwa humo na imepewa nafasi nzuri tu ya juu, imemwagiwa sifa za kutosha, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ZIIKI hii inaonyesha kwamba kampuni hii ya ZIIKI Media na Harmonize nadhani yale matatizo yao yatakuwa yamekwisha, na ndio maana hata katika listi zao pia wamekuwa wakiendelea kumuinclude Harmonize mpaka mwaka ulipokuja kuisha. Kwa hiyo watu walidhania kwamba labda kutakuwa kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya ZIIKI na Harmonize, lakini inavyoonekana kwa mujibu wa hii list ambayo imetoka, kama Harmonize naye pia amekuwa considered humu ndani, which means inaonyesha kabisa kwamba hakutokuwa tena na matatizo kati yao, na maybe wamesha sort hizo difference ambazo zilitokea kwa mwaka uliopita. So ZIIKI bwana wametoa list hapa ya ngoma nyingi tu ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023, na nataka nikuelezee kuanzia ngoma ya mwisho kabisa mpaka ya kwanza, ambapo hapa kuna ngoma takriban ni ngoma nyingi kiukweli, sidhani kama hizi ziko 10 hapa. Hizi ziko kama 16 hivi. Yaani hizi ngoma ziko 16. Yaani hawajatoa kama top 10, wametoa ngoma 16 kwa ujumla kama ngoma bora zaidi kwa mwaka uliopita. So ngoma ya 16 bwana ni ngoma inaitwa Tiririka, na hii ni ngoma ya Yami. Yami ni msanii ambaye yuko katika management ya The Princess Music, nadhani inaitwa hivyo. Nazungumzia record label ambayo iko chini ya African Princess, yani Nandy. So ngoma ya Yami iko namba 16 Tiririka. Namba 15 inaitwa Baby You, hii ni ngoma ya Bahati na Nadia Mukami. Na alafu namba 14 ni ngoma ya Rayvanny inaitwa Down. Namba 13 ni ngoma inaitwa Minimal Pressure ya Khaligraph Jones. Namba 12 ni ngoma ya Nandy inaitwa Falling. Namba 11 ni ngoma inaitwa My Lady ya Rayvanny na Ricardo Banks. Namba 10 ni ngoma ya Khadija inaitwa ngoma inaitwa Khadija Ndovu Kuu akiwa ameshirikiana na Vijana Barubaru. Namba 9 ni One Call ya Otile Brown. Alafu namba 8 ni Mahaba ya Alikiba. Alafu namba 7 ni Hani ngoma ya Zuchu. Namba 6 ni Shu ya Diamond Platnumz. Namba 5 ni ngoma inaitwa Yatapita ya Diamond Platnumz. Namba 4 ni ngoma ya Fina, namzungumzia Sarafina kutoka Tanzania, inaitwa Sisi ni Wale. Namba 3 ni ngoma ya inaitwa Yaya, hii ni ngoma ya Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na Jux. Namba 2 ni ngoma ya Nobody, hii ni ngoma ya Darasa akiwa ameshirikiana na BN Soul kutoka kule Kenya. Na namba 1 ni ngoma ya Single Again ya Harmonize. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Konde Boy humu bwana ameingiza ngoma moja tu, lakini iko on top ya ngoma hizi zote. Kwa hiyo Konde bwana ameongoza akiwa ndo ametoa ngoma kali zaidi kwa mwaka 2023 kupitia ngoma yake ya Single Again. So nadhani mjadala unazidi ku fade away, yani unazidi kupotea kutokana na kwamba kila list ambayo inatoka iwe imeandaliwa na media, iwe imeandaliwa na streaming platform kubwa, iwe imeandaliwa mpaka na kampuni za distribution hapa Afrika, basi Single Again inasimama namba 1. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ngoma hii basi ni the best song. Na hata hapa pia kuna page hapa imeripoti kuhusiana na hiyo issue, akiwa ameandika kwamba ZIIKI Media wametoa top songs kwa mwaka 2023. Tunapouaga mwaka huo ni kwamba watu wanasherekea pia vile vile kwa kazi bora zaidi za kimziki kwa mwaka huo 2023. Mkusanyiko wa vipaji ndani ya Afrika Mashariki katika tasnia ya mziki, nyimbo zilizogusa mioyo yetu na midundo ambayo ilitufanya tukatengeneza kumbukumbu kwa mwaka mzima. So hizo ndo ngoma na huo ndo ujumbe ambao umetolewa kuhusiana na ngoma hizo. Lakini pia vile vile kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hizi ngoma kama umesikiliza vizuri ni ngoma ambazo zimefanya vizuri, sio tu kwamba hizi zote ni za Tanzania, hapana, kuna ngoma mpaka za Kenya humu ndani, kwa mfano kama ngoma ya Khaligraph Jones, kuna ngoma kadhaa hapa za Khaligraph zimeingia, which means kwamba kama vile Minimal Pressure, Mona Khadija na ngoma nyingine za kama vile One Call ambayo ni ngoma ya Otile Brown kutoka Kenya. Kwa hiyo hii ni list ya Afrika Mashariki, sio ya Tanzania peke yake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na ukiwa kama mdau nadhani mpaka hapo utakuwa umeshaelewa kwamba kwanza kabisa utakuwa umepata majibu mawili kwamba kwa mwaka 2023 Single Again ndo ngoma ambayo inaongoza, lakini pia vile vile kulikuwa kuna zile vuta ni kuvute kati ya Harmonize na kampuni ya ZIIKI Media, na inaonyesha kwamba zile difference wameshazisort out. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.